Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Kwenye kuunganisha vikao vyetu vya ndoa vinavyohusiana na mwanamke kutoka katika toa ya mume ama mwanamume kutoka kwenye toa ya mke, mwanamke wapi ahisabiwa ni nashiza na wapi hahisabiwi ni nashiza? Sharia yetu inatuambia sisi wanaume tuonapo mabadiliko kwa wake zetu tutafute sababu ya mabadiliko hayo na tupate utatuzi wake. Wa minal hululi almuqtarahatu limualajati nushuzi zawjati ma warada fi qawli llahi ta'ala, tulipolitafsiri neno hili wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhun wahjuruhunna fil madaji' wadribuhun fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila inna Allaha kana aliyan kabira. Sasa bayana ya aya hii na njia tatu hizi tulizopewa sisi waume tuzichukue katika kutibu mabadiliko tunayoyaona kwa wake zetu. Almau'idhatul hasana fa'idhuhunna, wapeni mawaidha. Na kuwapa mawaidha ufafanuzi tuambie, wa huwa alwa'dhu, ni wadhi, walirshadu bilmahabbati, na kumpa miongozo ya yale mapenzi yenyewe, walulfati, na mazoea mulivozoeana, watadhkiri, na kumpa ukumbusho, wanushi bilawaqibi walmaalati, na kumpa nasaha ya mwisho wa mambo na maregeo ya mambo. Ukienda hivi mabadiliko haya, hatimaye tutafika kadhaa, yatafika kadhaa. Unampa mawaidha. Walhuquqi alwajibati ala zawjati, pia uwe unampa zile haki ambazo zawajibika mke kwa mumewe, tijaha zawjiha, kwa upande wa mumewe. Hii ndio makusudio Mungu kusema fa'idhuhunna. Na kwenye mawaidha lazima awe ni mawaidha mazuri juu ya kuwa umehisi nkosa kwa mkeo. Sasa ukihisi ni kosa kwa mkeo, basi uchukulie wepesi, kwa sababu wewe sasa ndiye tabibu, ili umpe funzo leo kwangu, kesho kwako, na wewe weza kucheleza hivyo hivyo, ili na yeye arudi kwenye kukupa nasaha, na nasaha zikiwa mzuri mambo atakuwa. Waqulu linnasi husna, ikiwa tumeambiwa waambieni watu mazuri, wewe kwa mkeo mimbabi aula. Ikiwa munada ni waumini, nidaul rahmani li ahli limani fi qauli llahi ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Sasa mume na mke ni aula zaidi wawe na qawlan sadida. Kwa nini? Kwenye hii aya inatupa usaidizi wa kufika kwenye suluhisho. Wewe ukitumia maneno mazuri baada ya kuhisi kuwa mkeo ametoka kwenye toa, sikiliza Mungu kusema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, semeni maneno mazuri, yuslih lakum a'malakum, Mungu atawachengezea mambo. Na wewe wataka uchengefu hapa, wataka kuchengekewa kwa sababu umeona mambo yaharibika. Yuslih lakum a'malakum, isitoshe zawadi kubwa sana, wayaghfir lakum dhunubakum, atawasamehe na dhambi zenu. Waman yutii llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, na mwenye kumtii Mungu na mtume wake hakika amefuzu kufuzu kuliko kukubwa sana. Na kwenye hayatu zawjia kila mmoja ataka an-najah, na kwenye hayatu zawjia kila mmoja ataka as-saada, na kwenye hayatu zawjia kila mmoja ataka al-fauz, kwa sababu kuna malengo katika haya nini, Kwa hivyo angalia hii aya, yuslih lakum a'malakum, tutachengekewa. Wayaghfir lakum dhunubakum, Mungu atatusamehe baada ya kusameheana sisi kwa sisi kwa kule kutendeana makosa, ama mmojawapo kutoka kwenye twaa ya mwenzako. Ndilo kusudio Mwenyezi Mungu kusema fa'idhuhunna. Kisha wahjuruhunna fil madaji, mwagure katika malazi na vitanda, ndio makusudio. Alhajru wa huwa hajru zauji li zaujatihi, ni mume kungura mkewe, na ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu katika hizi istidraji za kutibu. Haikufaa dawa hii, tunajaribu dawa hii, haikufaa dawa hii, tushike dawa hii. Na hizi si dawa za kubahatisha, ni dawa za uhakika iwapo lengo lako ni Mungu kwenye hii maslaha. In yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Kwa hivyo wayakunu, na hili la kugura linakuwaje? Biadamil mudhajaati fil firashi, kwa kuwata kulala naye kwenye kitanda. Wa adamil hadithi maaha, kuwata kuzungumza naye kwa sababu watibu hapo. Au taamuli maaha, ama kuamiliana naye. Liaqali min thalathati ayami, kwa uchache wa siku tatu. Wewe umemfungia mdomo, hulali na lengo ataka kusilihisha. Wadhalika in lam yanfa'il wa'dhu wal irshad, hilo lapatikana ikiwa hakukufaa mawaidha. Umempa mawaidha zero, ukampa miongozo zero, sasa unaingia kwenye kumgura. Wastamarrat zawjatu fi nushuziha, na akawa mke anaendelea katika kule kutoka kwake kwa twaa. Lengo la istidraji hizi aliyotupa Mwenyezi Mungu, walghayatu min dhalika, lengo na makusudio ya hilo, tatamathalu bitadibi zauja, inaleta mfano na kusimamia adabu ya kunchia adabu ule mke. Walaisa idhlaluha, sikundhalilisha, au taali, ama kujikuza, kujiweka juu kwake kwa kibri, au kashful astari, ama kuondosha sitara na ukava sasa unamwaibisha. Lakini wayushtaratu fi hajri lfirash, kumesharutishwa katika kugura kitanda, kumgura kitandani, alla yazida an muddati arba'ati ashhurin, isizidi muda wa miezi 4. Na kwenye kumgura, wa alla yuaddia ila ayi mafsadatin, isipelekee mafsadi yoyote kwenye kumgura. Mara yakatokea mengine, wewe wamgura, ukitahamaka, ukitoka upandishwa mwingine kwenye kitanda. Istidraji za sharia, subhanallah. La tatu ni adharbu, kumpiga ikiwa hatukupata natija kwenye la kugura. Wayatimu lujuu ilaihi, na hutimia yani kupindukia hilo, intaadhara islahun, ikiwa ni udhuru ale maslaha, wad'i nushuzi lmar'ati bilwasilataini sabiqatain, yani kumweka ule mwanamke aliotoka katika twaa katika njia mbili zilizochangulia. Faidhuhunna, hukupata natija. Wahjuruhunna fil madaji, hukupata natija. Ndio ukenda katika hili la tatu. Wala yuqsadu min adh-dharbi, haikusudiwi katika kile kipigo, alihanatu, kukusudia kumtweza na kumdharau, au tahqiru, vile vile kumdharau, au taadhibu, wala hukukusudia kuwa mwadhibu, au taqlilu minashani, ama kuangusha cheo chake, au intiqami, ama kumwangamiza. Si kama wengine hunkata mwanamke kwa mabuti na migumi na hayo yako katika dunia, si Uislamu wetu huu. Wayushtaratu fihi, imesharutishwa katika hiko kipigo, alla yakuna anifan, kisiwe kipigo kikali, mibao, migumi, mihedi, kama ambao watakao kufunga goli. Si hivyo. Walaisa fihi itlafun linnafsi, isiwe nkutilifu nafsi, nafsi kuiharibu na kuichefua, au li ahdi al-a'dha'i, ama moja katika kiungo cha mwanamke akikose hatia alipigwa, kwa kuwa Mungu asema wadhribuhunna, tueleweni. Wa alla yuaddia ila al-kasri, kipigo kisipelekee kwenda kumvunja pahala popote, au tashwihi, ama kunchefua mwili wake, Unyanyure uso uwe umefurafura, mato yametoka, mitaa ya damu, kishindo. Si kurekebishwa kisampuli hiyo. Idhafatan, kwa kuzidisha, alla yakuna fi mawadhi'i jamali almaraa, hicho kipigo kisiwe kwenye jamala ya mwanamke. Jamala ya mwanamke kwenye uso wake, jamala ya mwanamke mbele yake kwenye kifua chake. Sasa isiwe migumi kihushusha migumi ya uso ukashusha mibao kwenye kifua na miteke. Kipigo si hiko, wala tusidai kwamba kwa iko amri ya Qur'ani ya kupiga wanawake, iko, lakini si hivyo uelewavyo wewe. Iko, lakini kwa namna inavyotakiwa sharia. Yote haya istidraji tatu hizi ni ili turudi kwenye alaka ya azaujia inavyotakiwa, kwa sababu tangamano lina malengo, na malengo si kukachana, malengo ni kuungana mpaka muishie kwenye pepo. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.